Lukua popote ulipo, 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 shuka na kuita mimi. Umemuona kiumbe wangu anayenifanyia kazi?
Sawa sawa. Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama katika eneo hili, lakini pia kutujalia pumzi. Ikiwa leo ni siku ya Alhamis tarehe 15 ya mwaka 2026. Tumepata wasaa kumtembelea DOKTA MARONGA wa Maronga. Huyu ni zaidi ya chief, yani huyu ni kiumbe na nusu. Mimi nimekuwa nikimsoma tu kwenye mitandao na kupata habari zake kwa mashuhuda ambao kawapatia tiba na wamepona. Twende tukajue kitu gani anakifanya, ni nani hasa na miujiza yake ambayo ataenda kuyaonyesha katika channel yetu hii. Kaa nami mwanzo hadi mwisho wa interview hii. Mimi naitwa Mbondei Msomi. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Habari za huko?
Safi, heri.
Heri kabisa. Karibuni sana.
Sawa sawa. Mimi nimekuwa nikikuona tu kwenye mitandao na kupata habari zako kwa mashuhuda ambao umekuwa ukiwatibu ama kuwaponya. Sasa leo nikaona sio kesi, nifunge safari huko nilikotoka mpaka hapa kuweza kuipatia hazila kitu gani wewe unakifanya ili yenyewe itambue kwamba DOKTA MARONGA wa Maronga ni nani hasa katika ulimwengu huu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ilivyo kawaida ya jina langu, mimi naitwa Maronga wa Maronga. Maronga wa Maronga tafasiri yake mimi naongea na viumbe wengi. Viumbe ambao ndio ambao wanaonifanyia shughuli zangu. Kwa mfano, na viumbe wengi ambao nazungumza nao. Lakini leo nitaita kiumbe wangu mmoja ambaye atafanya miujiza hapa mbele yenu.
Sasa
Unatamani kumjua huyo kiumbe na kumuona?
natamani kumjua, lakini ngoja kwanza tu, kuna vitu kidogo jamii nataka ijue hasa. Bwana, katika shughuli zako hizi za udokta ni aina gani ya changamoto ambazo ndio unakutana nazo sana?
Changamoto ninazokutana nazo katika tiba zangu, nakutana na changamoto nyingi sana mbalimbali. Ingawa malazi ni siri kwa sisi madaktari, lakini nakutana na changamoto nyingi za aina mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi kuna janga ambalo ni zito sana la paralyze, jina jingine mnaita stroke.
Stroke, yes.
Limekuwa likisumbua sana watu. Lakini stroke ina dawa. Mimi stroke naitibia hata mgonjwa awe kitandani, namuamsha na anaendelea na shughuli zake vizuri.
Sasa.
Jambo jingine ni malazi haya sugu, kwa mfano sukari, vidonda vya tumbo. Watu wengi wamekuwa wakihangaika, lakini majibu hawajayapata. Ila kwa DOKTA wa MARONGA wa Maronga maradhi hayo yanapatikana, maradhi hayo yanafanyiwa kazi na mtu anapona kabisa.
Sawa sawa. Na katika kwenye kutibu au katika kufanya tiba zako huwa unatumia nini hasa?
Mimi natumia dawa za asili, nadili na dawa za asili.
Sasa.
Na dawa hizo zinapewa nguvu pamoja na hivyo viumbe ambavyo ninazungumza navyo. Hivyo mara nyingi huwa ndo vinanifanyia kazi zangu zinakwenda vizuri.
Sasa.
Ndugu mtangazaji.
Lakini pia mtazamaji anataka kujua hii kazi una muda nayo gani?
Ndiyo. Hii kazi ni ya muda mrefu sana. Hii kazi tumetunukiwa, hii kazi ni chimbuko la familia yetu. Enzi za mababu na mababu ndio ikateuliwa mimi niendeleze hizi shughuli.
Sasa.
Bwana.
Mipaka yako ikoje katika utendaji wa kazi? Ni ndani ya nchi au mpaka nje ya nchi?
Oh, tiba zangu mimi huwa nazifanya kwa mtu yoyote yule, awe mahali popote, iwe nje ya Tanzania, iwe mipaka, iwe awe yuko Ulaya. Mimi shida kubwa nipate majina yake, nitatuma kiumbe wangu atakwenda kumsaidia huko huko alipo. Hakuna kinachoshindikana kwa DOKTA MARONGA wa Maronga.
Sasa. Watu wengi wamekuwa wakitumia tuseme zana au vitendea kazi mbalimbali. Wengine wanatumia chumvi, wengine wanatumia njiwa, ni vitu mbalimbali, tuseme ni zana za kazi. Wewe unatumia nini hasa?
Mimi
Maana toka nimekuja hapa nimeona umeshika kama hicho kifimbo na mkononi una pete zaidi ya mbili.
ndio.
Sasa tuanze na kifimbo hicho. Hicho kazi yake ni nini hasa?
Ndugu mtangazaji, Fimbo hii unaoiona sio fimbo ya kawaida. Hii ni fimbo ya miujiza. Fimbo hii ina uwezo wa kujua bahari ya saba inayohifadhi viumbe ambao wananisaidia. Kwa mfano fimbo hii nitaielekeza pale ukutani pale. Alafu pale ukutani sasa utaona bahari ya saba. Bahari ya saba unaifahamu? Sasa utakwenda kuiona bahari ya saba ambayo ndio wanaokaa viumbe ninaowatumia kwenye tiba zangu.
Sasa.
Na kwa mfano pete hii, hizi ni pete za maajabu sana.
Pete hiyo haina jina lake ni nini hapa?
Hii pete hii ni ina mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Nikitaka kukuelezea mambo yake hapa hatutofika mwisho, lakini pete hii ina mambo mengi makubwa. Pete hii itasababisha mtu apandishwe cheo kazini. Pete hii itamvuta aliyekuwa mbali. Pete hii itarudisha mali iliyopotea. Pete hii itamrudisha mtu aliyechukuliwa mazingira ya kimsukule. Pete hii itamrudisha.
Sasa.
Unataka kujua miujiza ya pete hii?
Nataka kujua, lakini tuendelee na hizi nyingine kwanza afu
Tutaendelea nayo mambo mengine sawa sawa.
yeah. Na hizi nyingine hizi.
Na hizi nyingine zina mambo mengi sana. Kila pete niliyoivaa hapa ina kazi yake. Kila pete niliyoivaa hapa ina kazi yake. Kwa mfano pete hii ya kidole cha mwisho huku. Pete hii ya kidole cha mwisho huku, kuna watu wengi wanasumbuika sana kupata kazi.
Sasa.
Wanahangaika hawapati kazi. Lakini pete hii itakamilisha ndoto za yoyote ambaye anatafuta kazi, ambaye anatafuta mafanikio. Pete hii itamkamilishia kila jambo lake. Atazungumza yeye mwenyewe na itamsaidia pete hii.
Sio mchezo. Nadhani mtazamaji anaendelea kufuatilia na ameelewa vizuri kuhusiana na pete pamoja na kifimbo hicho ambacho umekishika. Sasa kwenye jamii tumekuwa tukisikia sana, labda kuna mtu anafanya kazi sehemu akawa na mafanikio, mara ghafla yale mafanikio yakaanza kushuka. Wanasema nyota sijui imefifia, wengine akachukuliwa nyota yake. Labda kwa mtu ambaye haelewi nini maana hii, mtu akisikia kwamba huyu kachukuliwa nyota au nyota imefifia, hili likoje? Maana hata mimi mwenyewe pia nina mkanganyiko kwenye swala hilo. Hebu elezea kidogo kuhusiana na mambo ya nyota.
Ndugu mtangazaji, nyota, mwanadamu yoyote ili afanikiwe ni lazima nyota yake ikae sawa.
Ndio.
Kama nyota yako haijakaa sawa huwezi kufanikiwa. Na vijana wengi wa siku hizi anakuja hapa anapiga magoti nimsaidie, lakini akishapata mafanikio anasahau kule alikotoka. Anasahau kule alikotoka. Nitakachokifanya mimi ni kuvuta viumbe wale wanaomletea pesa arudi katika hali yake ile ile tena ya chini. Kwa hiyo vijana wa leo huwa hawazingatii masharti. Masharti ni mepesi sana, lakini vijana hawazingatii masharti. Wakishakuwa wamepata mafanikio basi wanasahau walipotoka.
Lakini katika haya mambo ya nyota, wewe upandishaji wako huwa unatumia vitu gani mpaka mtu aweze?
Ndugu mtangazaji, mimi natumia viumbe wangu. Yaani viumbe wangu ndio wanaofanya kazi. Viumbe wangu ndio wanaofanya miujiza mikubwa mpaka tunajulikana East Africa, Kenya, humo Uganda. Tunawasaidia kutokana na viumbe wangu ambao ninawatumia kufanya kazi pamoja na vitu vingine. Kwa mfano hii fimbo ina miujiza mikubwa sana. Ndugu mtangazaji,
Dr. Maronga wa Maronga, kuna mmoja kati ya shuhuda nimewahi kumsikia akisema kwa una uwezo wa kumtoa mtu msukule. Hii imekaaje?
mtu aliyekufa katika mazingira ya kimsukule, kimsingi yule bado yuko hai.
Sasa
Kama yuko hai, ina maana anatumikia sehemu. Aidha kuna ndugu aliyemchukua anamuingizia kipato, au kuna mtu anafanya kazi kupitia yule msukule, anapata mafanikio kupitia yule msukule. Sasa fimbo hii ndiyo itakayemrudisha mtu aliyechukuliwa mazingira ya kimsukule. Aidha amekufa miaka mingi iliyopita, lakini fimbo hii itamrudisha haraka sana na ndugu zake watafurahi pia.
sio mchezo.
Bwana.
Sawa. Lakini pia kwenye jamii tumekuwa tukisikia mtu anaweza kaa akafungua biashara, lakini anauza na wateja wanakuja, lakini mwisho wa siku akihesabu hela anasema kwamba amekopelwa. Hii imekaaje na tiba yake ikoje?
Mara nyingi kweli watu wanatumia hayo majini ya aina ya kopela. Unakuta mtu anafungua biashara, biashara ile baada ya kupanda biashara ile inakuwa inashuka. Hawa viumbe watazuia kila kitu kinachohusika na uchawi. Mtu anafanya biashara, hela hazioni.
Nitaweka viumbe wa ulinzi kwenye biashara yake na nitaweka viumbe ambao watakuza biashara yake kwenye kazi zake.
Bwana mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, huyo ni Dr. Malonga wa Malonga. Huyu mimi napenda kumuita zaidi ya chief. Sasa amejitambulisha kwa ufupi na tumejua kazi ambazo anazifanya na vifaa ambavyo anatumia. Sasa hivi tunakwenda kuangalia ni jinsi gani hao viumbe ambao anawatumia ni wengi, lakini tutaangalia tu baadhi. Sasa leo tunaenda kuona ni kiumbe gani anaenda kumleta hapa. Mimi mwenyewe nishakuwa na hofu, tafadhali na wewe usije ukakimbia ukaacha kuangalia kipindi vizuri, relax. Lakini mimi mwenyewe hapa nishakuwa na hofu katika moyo wangu, kiumbe gani kinakuja muda huu? Ndio dokta.
Ndiyo ndugu mtangazaji, mimi nitamuita kiumbe wangu ambaye atafika hapa. Nitamuita sasa hivi na atafika
muda huu.
Muda huu. Kiumbe huyo ndio ambao viumbe ambao ninazungumza nao wanaonifanyia kazi. Sasa nakwenda kumuita kiumbe wangu. Atakapofika hapa, naomba usishituke wala naomba usikimbie.
Hata nizuru.
Hata kuzuru kwa sababu mimi niko hapa. Sawa sawa. Lukua popote ulipo, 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 shuka na kuita mimi. Umemuona kiumbe wangu anayenifanyia kazi?
Sawa sawa.
Naomba usishituke, hapana, hawezi kukuzuru.
Hawezi kunizuru.
Lukua huyu ni jamaa wangu ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kunifanyia mahojiano juu ya tiba zangu nazozifanya. Kwa hiyo umekuja mara moja na kuomba urudi katika makazi yako, na kuomba urudi katika makazi yako, na kuomba urudi katika makazi yako, tuendelee na kazi, na kuomba urudi katika makazi yako, tuendelee na kazi. Asante sana.
Kwa hiyo dokta, hawa viumbe wanaishi wapi? Humu ndani?
Hawa viumbe wanaishi kwenye sayari nyingine sana, wanaishi sayari za mbali sana, kwa sababu natumia karama kubwa za tiba mbalimbali, ndiyo maana ninawaita. Na mimi jina langu linaitwa Malonga wa Malonga. Hawa ninaongea nao wakati wowote, saa yoyote, panapohitajika kufanya kazi, basi ninawaita kwa ajili ya kazi. Popote pale ulipo, kazi inafanyika. Uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Kongo, uwe Malawi, uwe Msumbiji, uwe Maskati Omani, kazi inafanyika. Kikubwa, ukisha nifanyie mawasiliano, nitatuma kiumbe wangu popote pale ulipo na kazi yako itafanikiwa vizuri. Asante.
Sasa mtazamaji, mimi mwenyewe binafsi nimepata hofu sana kumuona nyoka. Nyoka mkubwa kama huyu sikuwahi kumuona kabla. Sasa nilikwambia before kwamba huyu mtu ni kiumbe na nusu, Dr. Malonga Malonga. Na wewe mwenyewe umeona kwa macho yako. Huo ni mfano mdogo tu, lakini anasema kwamba ana uwezo wa kukutumia tiba popote ulipo, haina haja ukutane naye hivi kama uko mbali sana na ukapona. Kwa sababu hilo ndo ambalo mimi linishawishi sana mpaka kuja kukutana naye live physically, kumuona kabisa Dr. Malonga Malonga ni nani hasa. Lakini leo mwenyewe pia umeweza kujionea vitu ambavyo anavifanya, na sio tu hapa nchini kwetu, mpaka yani anavuka mipaka yote ya Tanzania kwa tiba zake. Huyu ndio Dr. Malonga Malonga. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kumuona, basi huyu ndiye mwenyewe Dr. Malonga Malonga. Hao wengine ni fake, wanajaribu tu kufanya forgery, ila huyu ndio mwenyewe Dr. Malonga Malonga. Mimi napenda kumuita chief au zaidi ya chief. Sasa hapa leo atatoa mawasiliano yake, anapatikana wapi, kwenye mitandao gani ya kijamii, ili na wewe kama unaguswa na tatizo lolote, iwe ndugu yako kachukuliwa msukule, iwe unasumbuliwa na maradhi sugu, UTI, sijui uzazi unakusumbua, yana maradhi yote yale ambayo ni sugu, ya maradhi ya kishirikina, kama umelogwa, umebandikiziwa kensa na maradhi mengine makubwa makubwa yote, huyu ndio solution yako. Na huyu ndio Dr. Malonga Malonga. Sasa msikilize mwenyewe anapatikana wapi na mitandao ya kijamii anayotumia, ili uweze kumtafuta kwenye namba zake na kwenye mitandao hiyo ya kijamii ambayo anatumia. Ndio Dokta, unapatikana katika mtandao upi na upi?
Mimi Dr. Malonga Malonga nina namba mbili. Nina namba ya Voda na namba ya Tigo. Namba ya Voda utaandika alama ya kujumlisha, alafu utaandika 2, utaandika 5, utaandika 5, halafu utaandika 6, 71, 46, 91, 33. Hiyo ni namba ya Tigo.
Tigo.
Namba ya Voda utaandika alama ya kujumlisha, utaandika 2, utaandika 5, Utaandika 5 tena, kisha utaanza 7 47 56 28 91. Pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa
Kule YouTube ukiandika Malonga wa Malonga, Dr. Malonga wa Malonga utanipata. Facebook ukiandika Dr. Malonga wa Malonga pia utanipata. Pia watu wasisahau kusubscribe chaneli yetu mpya hiyo na kulike pamoja na kukomenti.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa. Na mtazamaji wa mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi ambacho tumefika tamati. Sasa leo hii ndio umemjua vizuri mwanzo na mwisho kuhusiana na Dr. Malonga wa Malonga. Ukimwona mwingine ujue ni fake, matapeli wengi mjini, lakini huyu ndio mwenye Dr. Malonga wa Malonga. Huyu bwana matatizo yako yote atakutibia. Sasa kwa kumalizia, wage watazamaji wako kwa neno zuri sana, au pia wagonjwa wako, maana watu wengi najua watakufuata. Sawa, lakini pia waambie neno zuri sana kuhusiana na watu ambao wanasumbuliwa na mambo mbalimbali. Waage, yani iwe kama neno lako la mwisho, na kuwashukuru watu ambao wamekuwa wakitufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Ndugu mtangazaji, ningependa kuwaambia watu wote ambao wanafuatilia chaneli yetu hii na wagonjwa ambao wamehangaika sana, Mwenyezi Mungu akikupa mtihani hatoweza kukuacha kukupa na njia ya kutatua mtihani huo. Kwa hiyo ndugu zangu, msichoke. Umehangaika sana na paralyze, usichoke kunitafuta Dr. Malonga wa Malonga. Umehangaika na sukari muda mrefu, usichoke kunitafuta Dr. Malonga wa Malonga. Umehangaika na kutafuta kazi muda mrefu, usichoke kunitafuta Malonga wa Malonga. Wale wajane wamedhulumiwa na wanafamilia, usichoke kunitafuta Malonga wa Malonga. Yule mtu ambaye amedhulumiwa mali yake kwa muda mrefu, usichoke kunitafuta Malonga wa Malonga. Ndugu yako amechukuliwa msukule, aidha ni mtoto wako, mama yako, baba yako, anatumika kwa kupatia kipato watu waliomchukua msukule, usichoke kunitafuta Malonga wa Malonga, nitakusaidia. Na kwa mengine na mengine mengi ambayo nimeyazungumza na nisiyoyazungumza, yote kwa Allah yanawezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana Dr. Malonga Malonga. Mimi kama anavyopenda kumuita Chief. Lakini kama ulivyosikia mtazamaji, namba zake pia zitapita kwenye channel tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ili mradi kuweza kukufikia wewe ambaye unasumbuliwa na hayo magonjwa sugu. Pia namba zake zitapita kwenye ukurasa wangu wa TikTok kule Mbondei TV, lakini pia itapita kwenye mitandao mingine ambayo anamiliki Dr. Malonga Malonga. Kama ulisumbuliwa sana na matatizo sugu na hujapata solution, huyu ndio solution yako. Mimi naitwa Mbondei Msomi, karibu katika vipindi vijavyo. Nashukuru sana kwa mwanzo na mwisho wa interview hii.